Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo ya misa ya Jumanne, juma la nne la Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya misa ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 19 mpaka ya 26. Somo la Injili linatoka Mwinjili Yohane sura ya 10 aya ya 22 mpaka ya 30. Tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi, naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, karibuni katika tafakari hii ya masomo ya misa ya siku ya leo ya Jumanne, juma la nne la Pasaka la mwaka A wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Athanas, askofu na mwalimu wa Kanisa. Sehemu hii ya Injili tuliyoisikia Mwinjili Yohane sura ya 10 aya 22 mpaka ya 30, Yesu alitumia mfano wa mchungaji na kondoo. Viongozi wa Kiyahudi walikuwa wakisherehekea tukio kubwa katika historia, lakini wakipita kwenye nafasi kubwa katika hekalu lao wenyewe. Viongozi walimzunguka Yesu hekaluni hivi kwamba ilimlazimu kusimama na kuwasikiliza. Walikuwa wameamua kwamba ulikuwa ni wakati wa mapambano na hawakutaka yeye kukwepa suala hilo tena. Hawa Wayahudi wakaanza kumuuliza, utatuweka katika mashaka mpaka lini? Wakaendelea kumwambia, tuambie wazi, je, wewe ndiwe Masiha? Leo Bwana wetu Yesu Kristo aliwakumbusha yale ambayo tayari alikuwa amekwisha wafundisha. Alisisitiza ushuhuda wa maneno yake na kazi zake. Kirejea Mwinjili Yohane sura ya 5 aya ya 17. Lakini Bwana wetu aliingia ndani zaidi katika maelezo yake wakati huu, kwani aliwafunulia viongozi wa Kiyahudi kwa nini hawakuelewa maneno yake na kufahamu uzuri wa kazi zake. Ameshuhudia, amewahubiria na kazi nyingi amezifanya, lakini kwa nini hawaelewi? Hawakuwa kondoo wake. Ndugu zangu wapendwa, kwa mtazamo wa kibinadamu tunakuwa kondoo wake kwa kuamini. Ndugu zangu, Yesu hakuahidi tu usalama wa yeyote ila kondoo wake wa kweli. Na hivyo tunapaswa kuwa kondoo wa kweli, wafuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuweze kufika maisha matakatifu. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi wenu mpendwa Padre Wilbert Matembo wa shirika la Mtakatifu Agustino Vikarieti ya Tanzania, paroko wa parokia ya Bikira Maria wa Fatima Songe, Jimbo Katoliki la Musoma. Tumsifu Yesu Kristo.